Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa MCD Sport Zone na mwanamichezo mwenzangu, ni wakati mwingine, ni wasaa mwingine tunakwenda kuangalia habari kubwa za kimichezo na burudani, lakini hukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya MCD Sport Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi. Taarifa mbaya kwa Watanzania, taarifa ambayo Watanzania wengi hawatamani kuisikia ni taarifa ya mchezo wa kesho dhidi ya Morocco ambao unaenda kupigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuhusiana na refa atakayecheza mchezo huo ni refa yule yule ambaye ameziua Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF, refa ambaye aliiua Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns pale South Africa, refa ambaye aliiua Simba pale New Amaan Complex Zanzibar, ni refa huyo huyo ambaye kapewa tena gemu ya Tanzania dhidi ya Morocco ambayo itapigwa hapo kesho. Bila shaka taarifa hii imewashtua wengi wa Tanzania kuhusiana na refa huyo. Refa huyo amekuwa na matukio kadha wa kadha na tumekuwa na historia naye mbaya wa Tanzania kutokana na matukio ambayo yametokea kwa miaka ya hivi karibuni. Refa ambaye amesababisha klabu ya Yanga kutofika nusu fainali ya kombe ya klabu bingwa barani Afrika. Ni huyo huyo refa ambaye amesababisha mnyama Simba kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, na ndo huyo huyo refa ambaye kapewa fainali ya kombe la robo fainali ya CHAN ambaye itakwenda kupigwa Morocco dhidi ya Tanzania. Bila shaka itakuwa ni game ngumu kwa sababu ya mwamuzi huyu, mara nyingi anakuwa ni mwamuzi ambaye amekuja kwa mpango maalum. Kwa hiyo Watanzania tunahitaji kuwa makini zaidi hapo kesho, hasa kwa wachezaji wetu kutofanya faulo za waziwazi, kwa sababu refa huyu hanaga masiara na wakati wote anafanya matukio ambayo bila shaka yanatumiza Watanzania mara nyingi katika nyakati tofauti tofauti. Naam, mwanafamilia na mwanamichezo mwenzangu, nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.